Mwanamuziki Abigail Chams alitoa nafasi ya watu kumuuliza maswali, kwani alitaka kupata maswali kutoka kwa mashabiki zake, na ni sababu aliamini kwamba pengine watangazaji watakuwa ni watu ambao wanauliza maswali ambao hayatokani na wananchi, na ndio maana akaanzisha hii session yake jana kwenye Insta story yake, akaandika kwamba interview me, niulize chochote nitakujibu. Na baadhi ya watu waliuliza maswali yao mengi tu, na miongoni mwa majibu ambayo yametrend sana ni pamoja na hili swali ambalo aliulizwa kwamba jamani, do you hate Pau? Hebu msikilize nini alichokijibu.
Damn, y'all really went right into it. Huh? Okay, so no. Mimi siwezi kumchukia mtu. Siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume.
Baada ya haya majibu kutoka kwa Abigail Chams, watu kidesign kwamba kila mmoja alichukulia kivyake, na miongoni mwa watu ambao wameonesha kutokufurahishwa na hichi alichokiongea Abigail Chams ni pamoja na Marioo, kwani baadhi ya watu wamekuwa wakiconnect doti kwamba sio kwamba anamzungumzia Paula peke yake, anamzungumzia mpaka na mama yake, kwa sababu ukisikiliza sentence yake ya mwisho ni kama anajaribu kuiongea kwa wingi, like watu wanaodeti wanaume, yani watu ambao wanaenda viral kwa kuwadeti wanaume, only that. Sasa Marioo aliamua kuja na lake pia, kwani baada ya muda mfupi aliiweka status ambayo ili address moja kwa moja kile alichokiongea mwanadada Abigail Chams na kusema kwamba mtoto wa watu maskini ya Mungu kajituliza zake kimya, lakini watu bado wanatamani kutafuta kiki hapo hapo. That's 100% bullshit, disrespectful. Mpaka hapo utakuwa umeshajua nini ambacho kinaendelea kidesign, kama Marioo hajapenda, ukizingatia kwamba kulikuwa kuna vitu haviko sawa baina ya Marioo na Abigail Chams, na ni baada ya Abigail kusema kwamba kuna nyimbo ambao alitakiwa kufanya na Marioo, lakini Marioo akafanya na Alikiba, na Marioo alivyoulizwa, yeye binafsi yake alijibu kwamba Abigail alionyesha kutokujali, kutokuthamini na kupenda sana huo wimbo, and that's why akaamua kumdodosha Alikiba, hata kama Abigail Chams alikuwa tayari ameshaweka verse. Pia na wewe una nafasi ya kuongea chochote kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Do you think Wagwan, wewe unaona nini ambacho kipo hapa kati kutokana na mtazamo wako? Mimi naitwa Official Roykan, the score 255, the people informer. Hey, naenda kama crush ya dadako. Ai.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.